Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Ujerumani inatafuta mahusiano mazuri na Urusi kupitia chama cha AfD ambacho kipo katika kinyang'anyiro cha kugombea ukansela nchini Ujerumani. Kinahitaji kuongoza nchi hiyo huku kikiwa na ushirikiano mzuri na Urusi. Hata hivyo, kinahitaji pia kuondoa vikwazo ambavyo viliwekwa na utawala wa kansela Olaf Scholz. Kulingana na mwenyekiti mwenza wa Alternative for Germany Alice Weidel, AfD ya Ujerumani inatafuta mahusiano mazuri sana na Urusi na hakika kama kitaingia madarakani basi kitahakikisha Ujerumani na Urusi wanarejesha uhusiano wao. Ujerumani inahitaji kurejesha uhusiano huo kwa ajili ya ustawi wa uchumi wa taifa hilo, Alice Weidel, kiongozi mwenza wa chama cha mrengo wa kulia cha mbadala cha Ujerumani AfD, amesema. Upinzani wa Moscow haujailetea nchi chochote isipokuwa shida, ambapo aliliambia gazeti la Bild katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya Jumapili. AfD inataka Ujerumani iwe na uhusiano mzuri sana na majirani zetu wa Ulaya na yenye nguvu kubwa pia, mwanasiasa huyo alisema, akiongeza kuwa inajumuisha Urusi. Hadi miaka miwili iliyopita tulinunua gesi asilia ya bei nafuu kutoka Urusi kupitia bomba la Nord Stream, Weidel alisema, akimaanisha mabomba ya chini ya bahari ya Urusi yaliyopeleka gesi asilia nchini Ujerumani ambayo iliharibiwa kupitia mfululizo wa milipuko katika vuli mwaka 2022. Berlin tangu wakati huo imechukua hatua za kukomesha uagizaji wa nishati kutoka nchini Urusi kama sehemu ya sera yake ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya ambavyo inahusishwa na mzozo wa Ukraine. Kulingana na Weidel, kuanzishwa kwa vizuizi kulikuwa ni kosa, kwani kimsingi iliharibu uchumi wa Ujerumani. Tunachotaka ni kukomesha sera ya vikwazo, mwanasiasa huyo alisema, akidai nchi yake kwa sasa ina bei ya juu zaidi ya nishati ulimwenguni ambayo inafanya taifa kutoshindana tena. Kulingana na kijumlishi cha data mtandaoni cha Statista, Ujerumani ilikuwa na bei ya juu zaidi ya umeme kwa kaya duniani kufikia Machi mwaka 2024, nyuma ya Italia, Ireland, Denmark na Ubelgiji. Aliposhinikizwa mara kwa mara na Bild kuhusu chama chake kinataka kurejesha uhusiano mzuri na taifa ambalo eti linatishia Ujerumani, Weidel alijibu kwamba Berlin pia imekuwa na uchokozi kuelekea Moscow katika matamshi yake katika miaka iliyopita. Serikali ya Ujerumani ilikuwa ikipanda juu ya kuongezeka kwa kasi, mwanasiasa huyo alisema, akiongeza kuwa wanasiasa wa Berlin walitumia maneno ya kivita na kutoa silaha kwa Kiev wakati wa mzozo wake dhidi ya Moscow ambao ulisababisha mvurugano katika eneo la Ulaya kwa ujumla. Vifaru vya Ujerumani vimekuwa vikishambulia tena Urusi kwa mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia, alisema, akimaanisha silaha nzito zilizotolewa kwa Ukraine kama sehemu ya msaada wa kijeshi wa nchi hiyo. Alipoulizwa kwa nini anajizuia kukosoa jukumu la Urusi katika mzozo huo, Weidel alisema kwamba Berlin na Moscow zinapaswa kuketi kwenye meza ya mazungumzo, badala yake lazima mzungumze, alisema, akiongeza kuwa chama chake kilikuwa kinatoa wito kwa Ujerumani kujiunga na mazungumzo ya amani kumaliza mzozo wa Ukraine. Hiyo itakuwa sera kubwa pekee, aliongeza. Chama cha AfD kimekuwa kikipata uungwaji mkono wa watu wengi katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita licha ya kutengwa na vikosi vingine vikuu vya kisiasa vya Ujerumani ambavyo vinaishutumu kuwa ni mrengo wa kulia. Chama hicho kinafurahia kuungwa mkono kati ya asilimia 20 na asilimia 21 ya idadi ya watu kwa wiki moja kabla ya uchaguzi wa haraka wa bunge na kinatarajiwa kuwa cha pili nyuma ya chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU, kura za maoni za wiki hii zimependekeza. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Bila shaka utayafahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.